Asanteni, tunaweza tukakaa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Kujenga uchumi, aluta continua. Mapambano bado yanaendelea. My dear sister, I want to say two things first. One, as I promised yesterday, I will try to give you my speech in Swahili. Second, I don't know if you know, during our tour, the visits, I have seen a lot of things. And I was trying to decide to change my speech because it's the standard, the higher level of the Maonyesho. I believe that this speech, it's too small for that. But I will try to maintain because I learn from Swahili, haraka haraka haina baraka. First of all, also let me try, I will try this in English because my colleague, they have to understand. I'm here with the two ministers, Minister Inspector Ronda, the Minister of Interior, Pode levantar. Minister Josephina Mpelo, the Minister for Veterans. And I have also, as you know, two deputy ministers, one Gonsalves, as you know already, for Foreign Affairs and Cooperation, and the Minister Ludovina, Industry and Trade, Deputy Minister, as I say. But another thing is what we have here together. For my delegation, I have 4 MPs, wabunge, from 3 benches. As you know, the Mozambican Parliament, we have bench Frelimo, bench Renamo, and the bench MDM. Those 4 belongs from 3 benches. Can I ask more? But something else, you know, Tanzania borders with the Cabo Delgado and the Niassa province. I brought with me the governors one by one. The governor from province of Niassa, the lady, Judith. She's Yao. She can speak Yao from Songea, like I believe from. And there's also I have the governor from province of Cabo Delgado, Tawabo. And this one can speak Swahili, Kimwani, Makua, Makonde, everything. Yes, thank you, President. This is what I wanted to, first of all, to introduce you. Mheshimiwa dada yangu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Zanzibar na Jamhuri ya Msumbiji, Waheshimiwa mabunge wa serikali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Msumbiji, wajasiriamali na wafanyabiashara mashuhuri kutoka Tanzania na Msumbiji na nchi nyingine waliopo hapa, washiriki wapendwa, waongezi wote, mabibi na mabwana. Ni kwa furaha kubwa ninajiunga na maonyesho ya biashara ya kimataifa hapa Tanzania, na naianza hotuba yangu kwa kutoa shukrani kwa dada yangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Kwa wema na fursa aliyetupatia ili tuweze kuja kushuhudia uzinduzi wa toleo la 48 la maonyesho haya maarufu ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam. Tunatambua kuwa haya maonyesho ni jukwaa linalowaleta pamoja waonyeshaji wa kiuchumi kati ya nchi yetu za Msumbiji na Tanzania. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwasalimu kwa moyo mkunjufu waonyeshaji na wafanyabiashara wote waliopo hapa na wale wote ambao kwa ajili ya kazi na jasho lao wanachangia katika uamirishaji wa uchumi wa Tanzania. Kwangu binafsi najisikia nimepewa heshima kubwa kuwepo mara nyingine tena katika nchi hii ndugu, maana pamoja tuliishi tukiota ndoto za uhuru zilizojaa misukosuko kwa ajili ya kutokuwa na uhakika na nyakati mbalimbali za furaha na huzuni ambazo leo hii hutuhamasisha katika kutafuta suluhisho endelevu kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya wananchi wetu. Kwa sababu hizi zote, matarajio yetu kuhusu maonyesho haya ni kwamba yatatumika kama chombo cha kukuza fursa zetu za ushirikiano na ubadilishanaji katika maeneo ya biashara na uwezekanaji, na pia kuanzisha ubia wenye manufaa ya wote kati ya wawekezaji kutoka nchi zetu mbili, Msumbiji na Tanzania. Washiriki wapendwa, nyakati mzuri katika uhusiano wetu wa kisiasa na diplomasia na maadili ya kitamaduni na kihistoria tunayoshirikiana hazina kifani katika ubadilishaji wa biashara, wa bidhaa na huduma za ujuzi. Dada Samia alikuwa anasema hapa kitamaduni tumeendelea na hata kihistoria, na ni kweli kabisa. Ili jina la Mozambiki lilitoka kwenye Muislamu mmoja alitoka Uarabuni, alikuwa anaitwa Musa bin Bik, na alipitia hapa Zanzibar, Kilwa, kaingia Mozambiki mpaka Mozambique Island, akatua pale na akaweka ile jina ikaitwa Mozambiki. Na first capital ya Msumbiji ilikuwa pale hapa karibu kabisa na huku Nampula. Kwa hiyo historia zote, mambo ya karafuu mnayolima hapa tulikuwa tunajua zamani. Historia ni moja tu, ni watu wa moja. Utekelezaji wa miradi ya kiuchumi yenye hatari kubwa huchukua muda ili kuzaa tunda, kama inavyothibitishwa na mtiririko wa biashara ya uwekezaji kati ya nchi zetu mbili ambao haukui kwa uhakika kwa miaka mingi. Ingawa Tanzania ni moja ya kundi la nchi za Kiafrika top 10 zilizowekeza zaidi nchini Msumbiji katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, kati ya mwaka 2018 na 2023, jumla ya biashara za nje za nchi zetu hizi mbili katika uagizaji na mauzo ya nje ilifikia karibu dola milioni 250 tu. Mtiririko wa uwekezaji kutoka Tanzania hadi Msumbiji ulikuwa dola za Kimarekani milioni 140 tu kati ya mwaka 2013 na 2023. Ukiangalia kwa makini data zilizotajwa hapo juu, hafla ya leo itasaidia kwa kuchochea, kama alivyosema dada yangu, chochea moyo wa ujasiriamali kwa ajili ya kukuza ukuaji na maendeleo ya kiuchumi ya pande zote kupitia kuwezesha biashara na uwekezaji wa kibinafsi katika nchi zetu hizi mbili pamoja na mitaji ya nchi za nje ambayo chini ya aina mzuri Za mipangilio itawezekana kuchukua faida ya maelewano katika nafasi na masoko mawili ambazo hapa tunazihitaji kama ifuatavyo. Kwanza, uwezekano wa kuiga uwekezaji katika sekta ya viwanda, usafiri na huduma zilizojikita katika miji mikubwa kama Beira na Nampula, Kilimani, pamoja na aina nyinginezo za bidhaa za walaji kulingana na ongezeko la watu la mapato ya familia, kuchukua nafasi ya uagizaji kutoka mabaraka mengine nje na ya Afrika. Pili, utumiaji na uchakataji wa pamoja wa bidhaa ambazo ni za kawaida kwa pande zote mbili kama vile korosho, hata pengine katana pia mkonga, ili kuongeza kiwango cha uchumi na uwezo katika majadiliano ya kibiashara, jambo ambalo litashawishi kuundwa kwa sekta ya viwanda ya aina hii katika kanda ambayo itachochea utafiti wa kisayansi na kuchukua faida ya mtaji wetu ili kuleta mapato kwa familia na maendeleo ya maeneo ya vijijini. Kitu kama hiki pia tumeongea jana kwenye mkutano na Mama Samia, maana mara nyingi wakulima wetu wanalima korosho alafu wanauza bei ndogo, ikitoka nje inauzwa bei mzuri zaidi, na tofauti ni kubwa. Kwa hiyo sasa tukishirikiana, mpaka leo aliweka jina jingine kwamba tunaweza kuchukua ndugu zetu wengine pia wanalima, tukiwa pamoja tunaweza tukaagana, tuseme hapana, wewe usiuze chache, tuuze hivi. Kwa hiyo tunaweza tukapata zaidi kwa watu wetu. Hiyo tumeshikilia. Tatu, uboreshaji wa pamoja wa fursa za kutoa huduma mzuri kwa nchi zisizokuwa na bandari ili wapate fursa ya kuchagua reli na bandari zilizo karibu na zinazounganisha Dar es Salaam nchini Tanzania na Nacala nchini Msumbiji, na pia kuhudumia nchi zinazokuwa kwa kasi kiuchumi kama vile India na China pamoja na masoko mengine. Na nne, uwekezaji na ushirikiano katika sekta ya utalii kwa kuzingatia mawasiliano ya anga na mashikamano kwa kijiografia ili kutofautisha bidhaa za kitalii, kwa mfano kati ya Zanzibar nchini Tanzania na visiwa vya Kirimba pamoja na Pemba mkoani Cabo Delgado, au pia visiwani vya Bazaruto huko kaskazini ya Msumbiji, na fursa au kati ya hifadhi za taifa. Hiyo ni kweli kabisa. Kwa shauri, kuna kampuni zinazo mahoteli huku Tanzania na pia Zanzibar, na watalii wao wanapenda mara nyingi au wanakwenda Serengeti, wanakwenda sehemu nyingine, isipokuwa kama wakiwa huko Afrika wanahitaji ili waende nchi zingine karibu, ili wasipoteze pesa zao za usafiri, na kule kuna vitu vingine vingine vya huku. Kwa hiyo lazima tuwasiliane, kuna vitu vikubwa tunaweza kuvifanya pamoja. Mabibi na mabwana, fursa hizi ambazo tumeorodhesha zinafaa sana katika muktadha wa kuendeleza soko la pamoja. Msumbiji ni nchi mwanachama na shiriki la eneo huru la biashara la bara la Afrika na SADC na mnufaikaji wa taratibu kadhaa za upendeleo za Umarekani kama AGOA, Ulaya na Asia, hasa China, Japan, India miongoni mwa nchi nyingine. Taratibu hizi zinaruhusu upatikanaji wa soko kubwa katika kanda barani Afrika na dunia, kuundwa kwa minyororo ya thamani ya viwanda na kuweza kuimarisha athari za ushirikiano na kutumalizisha utafakari wa juu kuhusu uwezekanaji katika miundombinu ambayo itarahisisha utekelezaji wake kwa haraka. Cha kwanza kinahusishwa na kuzuka upya na kuongeza kwa vitendo vya ugaidi ambavyo vina hadhi ya kimataifa Na ambavyo vinahitajika kuzuia kwa haraka na kupigwa vita kwa juhudi, hasa kwa njia ya ushirikiano kati ya nchi zinazoshiriki mipaka mikubwa ya nchi kavu na baharini. Hivi ndivyo zilivyo nchi zetu. Napenda kuchukua fursa hii mbele ya jumuiya ya wafanyabiashara na wajasiriamali kuukiri ushirikiano uliopo wa Jamhuri ya Tanzania ndani ya mfumo wa SADC SAMIM. Tunaitambua na kuishukuru Tanzania kwa mchango mkubwa katika mapambano dhidi ya ugaidi katika jimbo la Cabo Delgado ambalo linapakana na Tanzania. Ikumbuke kwamba utulivu na amani ni muhimu kwa matumizi kamili ya fursa za nishati ya nchi yetu hizi mbili zenye akiba kubwa ya gesi asilia katika majimbo mawili jirani, yaani jimbo la Cabo Delgado na mkoa wa Mtwara, katika huu ambao tunahitaji kuendelea kwa kutumia fursa hiyo katika kipindi cha mpito wa nishati. Unajua sasa ulimwengu wote wanaanza kusema kutumia gesi sio vizuri, lakini wanasahau kwamba zamani walitumia hata mkaa, ulikuwa unachoma zaidi. Sisi vijiji vyetu bado havina umeme wa kutosha. Kwa nini watupi nafasi ili tujijenge, alafu baadaye twende huko wanakotaka wao? Kwa hiyo sasa ni wakati wanataka kuchelewesha makusudi tusitoe gesi ili baadaye waseme gesi haifai na tuzuke umaskini maishani wote. Unaona? Kipengele cha pili kinahusiana moja kwa moja kwa kuyumba kwa masoko kunakosababishwa na vita huko Ulaya na Mashariki ya Kati ambavyo vinachelewesha kuondoa hatari za kupanda kwa bei za bidhaa za nishati zinazosababisha mfumuko wa bei na gharama kubwa za ufadhili na kuathiri akaunti za umma na huduma za madeni na kuzuia wigo wa kufanya uwekezaji wa umma kama katika nchi nyingi na Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara. Na vitu vingine tunavyoviona sisi, matatizo vijana wetu, tunakoseka kile, kinakoseka hichi. Kwa hiyo kwa shauri vita hata vile vingine tusifikirie kwamba viko mbali, lakini vinatusumbua. Kwa shauri wa wengine walikuwa vitu wanatoa madini yetu wanatengeneza huko. Sasa kama watengenezi sisi hawakutujenga, alafu tuna matatizo na tuna matatizo zaidi. Kwa hiyo lazima tujifunze sasa vitu vyetu tuanze kuvifanya huku nchi zetu. Pamoja na changamoto tulizozitaji, inakadiriwa kuwa ukuaji wa uchumi wa Msumbiji utakuwa 5.5% mwaka 2024 baada ya kufikia 5.02% mwaka jana. Ukuaji huu wa uchumi unachangiwa na utendaji kwenye sekta za uziduaji, hasa katika mauzo nje ya gesi asilia ya kimiminika, kilimo, utalii na huduma. Nchi yetu yaani Msumbiji ina muktadha mzuri wa uthabiti wa uchumi mkuu unaodhihirishwa na kupungua kwa mfumuko wa bei, uthabiti na viwango vya ubadilishaji wa fedha na kulegeza taratibu vikwazo katika wa sera ya fedha. Zaidi ya hayo, inaagizia utekelezaji wa hatua za kuboresha mazingira ya biashara, hasa kifungo cha hatua tulizochukua za kuharakisha ukuaji wa uchumi ndani ya mfumo wa kisheria unaohusiana na uwezekanaji. Hivi majuzi tuliidhinisha sheria ya uwekezaji na sheria ya kazi, uagizaji na mauzo ya nje, vivutio na upunguzaji wa kodi pamoja na utekelezaji wa maeneo ya uchumi wa viwanda katika kanda kadhaa nchini. Tunatarajia kuongeza uwezo wa uzalishaji wa umeme angalau megawatts 500 zaidi. Hiyo tunajenga sasa, nadhani by Oktoba tunafungua na tutafika megawatts 2880 mpaka mwisho wa mwaka huu. Pia kuboresha Na kupanua maeneo ya bandari na reli ya Maputo, Beira na Nacala, pamoja kufanya maunganisho yawezekanayo na Zimbabwe, Malawi, Zambia, Eswatini na Afrika ya Kusini, pamoja na ujenzi wa mtandao wa shule za ufundi kuwapa vijana ujuzi na kazi zenye mwelekeo wa soko. Ndugu zangu, nasema kuhusu vitu hivi kwa shauri ile nchi mtu yoyote anaweza kufanya investment kule. Kwa hiyo sasa, kama una pesa zako, njoo kule, chagua ndugu yako wa Msumbiji na biashara zile unazo market Mozambiki, unazo market Tanzania. Sasa kama una ulima zaidi au production yako ni kubwa zaidi, unao pale market kwenda Malawi, kwenda Zimbabwe, kwenda Zambia, na ziko port na railways na barabara. Kwa hiyo vitu hivi lazima tujulishane ili tujue kwamba tusijifunge hapa tu, tunaweza kutoka nje ya boksi na kuanza kufanya biashara tofauti. Kwa maendeleo ya biashara na uwekezaji, serikali yetu imefafanua sekta za kimkakati zifuatazo: kilimo, nishati, miundombinu, viwanda, rasilimali za madini, utalii na ukarimu. Kama inavyoonekana, Msumbiji iko karibu sana kijiografia na kihistoria na Tanzania, na zaidi ya hivyo tupo tayari kukaribisha mipango ya uwekezaji yenye tija kutoka Tanzania katika sekta zilizoteuliwa kama za mkakati. Kwa hiyo leo tunarudia kusisitiza msemo ya wafanyakazi wa mabandarini usemao first come first go, au Kiswahili anayekuja kwanza huondoka kwanza. Kwa hiyo tusichelewe, mkichelewa kuja au na Msumbiji wakichelewa kuja hapa wasilie kesho kusema wamekuja watu kutoka Ulaya, kutoka China, afadhali tuanze kazi. Kwa hiyo karibuni tujenge pamoja uchumi wa nchi zetu. Mpendwa Dada Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nisingependa kuhitimisha hotuba yangu bila kutambua na kuipigia saluti dira yako Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na juhudi kubwa za serikali yako. Leo Tanzania ni nchi imara yenye misingi bora ya uchumi mkuu. Ukuaji wake wa kiuchumi unatokana na kuongezeka kwa imani za makampuni na urari wa biashara bora ambao umechangia kuongoza mahitaji ya jumla. Nilipokuwa natembea nilikuwa najisikia mara nyingine very embarrassed, maana kila watu Mama Samia, oh, Mama Samia, sijui walikuwa lakini walikuwa wengi sana vijana. Hiyo ndio kazi hiyo, ndio kama alivyosema Mchina, alisema ni kuchapa kazi. Nimesikia kwenye hotuba yake. Tumepata taarifa leo hapa, tunathibitisha kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba uchumi wa Tanzania ambao unategemea sana utalii, madini, kilimo na viwanda unatarajiwa kukua kwa kasi zaidi mwaka huu kuliko mwaka jana, yaani 2023. Tumeambiwa kuwa ukuaji wa uchumi utafikia asilimia 5.4 kutoka 5.1 za mwaka jana, licha ya kuongezeka kwa athari za mabadiliko ya hali ya hewa ya uchumi wenu. Kwa hiyo ukuaji wa uwekezaji hautokei kwa bahati. Uendeleaji wa ukuaji wa uchumi ni matokeo ya mageuzi mbalimbali ya kiuchumi ya serikali iliyopo madarakani inayoongozwa kwa busara na dada yangu Samia. Nchi sasa inarudi katika viwango vya ukuaji vilivyotokea kabla ya janga la COVID-19 au 11, 19, na moja viashiria ni ufufuzi wa viwango vya uwekezaji.
Katika mkusanyiko huu pia tunatarajia kuonyesha fursa zetu za kiuchumi na bidhaa zetu ili tuchochee biashara zaidi kati ya nchi zetu mbili na kuhamasisha uwekezaji zaidi ili kuchochea ukuaji wa uchumi na maendeleo, usalama wa chakula, mashindano kati ya kampuni zetu ndogo ndogo na kazi kati na uzalishaji wa mali, ukuzi wa ajira ili tufikie ustawi wa watu wetu. Mabibi na mabwana, nikipewa ruhusa na Rais Samia, dada yangu, maana dada ni dada, mama ni mama, hata akiwa mdogo, lakini dada akisema tunasikia. Maana anaweza kufunga jiko alafu utakula wapi? Nikipewa ruhusa kwake dada yangu, ningependa kuwataarifu kuwa nchi yangu ya Msumbiji itakuwa na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wakuu wa mikoa na wawakilishi wa bunge za kwenye mikoa hapo tarehe 9 Oktoba mwaka huu. Kwa utii wa dhati wa katiba niliyoapa, narudia, niliyoapa kuilinda na kuiheshimu, sitagombea tena urais. Kwa hiyo kama Mwalimu Nyerere alisema, nitang'atuka. Kwa niaba ya wananchi walionikabidhi kuongeza hatima ya nchi yangu kwa karibu miaka 10 iliyopita, kwa niaba ya familia yangu na yangu binafsi, napenda kuwashukuru Watanzania kwa kunikubali na kunisindikiza kwenye upendo wa vitendo muda wote katika safari hii ngumu tuliyoifanya ya kuongeza nchi ya mashujaa. Zimepita nyakati za kumbukumbu kubwa na za milele bila misaada ya kueleweka wa kifedha kutoka nje, chini ya vimbunga na dhuruba nyingi. Wakati huo huo tunatafuta amani ndani ya nchi yetu na tukapata. Tumeendelea kupata msaada wa uangalifu wa Tanzania, bila kusahau changamoto la COVID na zingine zaidi. Na leo bega kwa bega na kwa mara nyingine damu zetu zinachanganyika ili kuwalinda watoto, wazee, wanawake na wanaume wasio na hatia yoyote ile wanaouawa kikatili na magaidi na watu wenye msimamo mkali. Lakini pia tulikuwa na nyakati za kusherehekea mafanikio. Asante Tanzania, Mungu aibariki Tanzania na watu wake. Mama Benjamin, nataka nikushukuru pia Benjamin Mkapa kwa shauri. Mimi nilikuwa naye Rais Benjamin kama my godfather. Kwenye inauguration zangu zote mbili alikuja na alikuwa anakaa ananiita na rafiki yake Chissano kunihusia, na hata makaratasi yake mengine alikuwa anaandika andika, alinikabidhi. Kwa hiyo hii safari ilikuwa kubwa ndefu, lakini ilikuwa na watu wananilinda. Asante Mama Mkapa. Namaliza nikirudia kumshukuru dada yangu Rais Samia kwa mwaliko wa mapokezi mazuri, na ninaamini kuwa kutokea hapa Dar es Salaam yatatokea mashirikiano mazuri na mapendekezo ya biashara yanayolingana na methali ya Kiswahili isemayo, kuja pamoja ni mwanzo, kuwa pamoja ni maendeleo, kufanya kazi pamoja ni mafanikio. Naomba tufanye kazi pamoja ili pamoja tuendeleze nchi zetu.
Tayari tumeshinda vita ya kupigania uhuru. Kwa sasa mapambano yetu ni kwa ajili ya maendeleo za nchi zetu na ujenzi wa ustawi wa watu wetu. Kwa matakwa ya ufadhili na mawasiliano yenye manufaa, kwanza nataka niombe tupige makofi kwa hawa waliotengeneza hii safari. Hii sherehe ni kubwa sana. Wanake mawaziri, wakurugenzi na wote, kutengeneza exhibition ni kitu kinahitaji hela, muda na mawazo, na hiki kitu ni very sophisticated nilivyoona nikitembea. Kwa hiyo nimesema hii kazi ni kubwa zaidi. Tunataka pia kuwaalika ndugu zetu wa Tanzania na nchi zingine. Sisi tarehe 24 tutakuwa na trade fair kwetu Mozambiki inaitwa FACIM pale Maputo. Huwa mara nyingi Tanzania iko pale na sina wasiwasi kwamba utakuwa pale. Kwa hiyo mnakaribishwa, tutakuwa tayari, na mimi mwenyewe nitakuja pale kwa Tanzania, maanake huwa wanachukua kahawa pale. Kama nilivyosema, kwa matakwa ya ufadhili ya mawasiliano yenye manufaa, ninayo heshima kubwa ya kutangaza ufunguzi rasmi wa toleo la 48 la maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam. Asante sana.